Ambalo umetuandalia siku hii ya leo Bwana, ni kwa sababu ya roho zetu, ni kwa sababu ya maisha yetu, ni kwa sababu ya jamii zetu, ni kwa sababu ya kazi zetu. Bwana wa ajabu, tunaomba Baba, neno lako likafanye kazi, ni kwa sababu neno lako ni hai. Wewe ni Mungu ulifuataye na kulitimiza. Bwana wa mbingu, tunakuomba Bwana ukaweza kuwa pamoja nasi, ni kwa sababu wewe ni mwema. Baba, tupe masikio ya kiroho Bwana wa ajabu, ili tukatenda kadri ya mapenzi ya neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini, amen. Basi ketia kiti chako katika uwepo wa Bwana na Bwana wetu akaweza kukubariki. Haleluya. Basi nitaomba tu ukamgeukie mwenzako na umwambie, wacha kujichanganya, wacha kujichanganya. Haleluya. Usijichanganye na yale mambo pengine hayastahili, hayana maana, hayana mambo yoyote ya mazuri katika maisha yako. Kwa hivyo usijichanganye, usijichanganye na wale ambao sio watu wazuri, ni kwa sababu wewe ni wa maajabu. Ambia mwenzako, wewe ni wa ajabu. Haleluya! Ni kwa sababu katika kitabu cha Bwana Psalms 139 verse 14 inasema, because you are a wonderfully, wonderfully and fearfully made. Haleluya! Wewe umeumbwa wa thamana na wa muhimu katika Bwana. Kwa hivyo usijichanganye na matope, usijichanganye na mambo ambayo hayastahili. Wewe ukiwa mzee, wewe ukiwa mama, wewe ukiwa kijana, kijana msichana au kijana mvulana au na watoto, usikubali kujichanganya na matope na watu ambao hawastahili katika maisha yako. Haleluya! Basi tutasoma tu leo, tutasoma katika kitabu cha Bwana Zaburi, Psalms, tutasoma Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Hallelujah. Verse 1, verses 1 to 3. That is Psalms. Psalms chapter 1. Hallelujah. Basi nitasoma kitabu hiki ambacho ninacho pia ni cha Kiswahili na pengine pia na kingine ni cha Kizungu. Inasema hivi: heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hafuati njia ya wenye dhambi, au kukaa katika baraza la wenye mizaha. Verse 2, lakini huifurahia sheria ya Bwana, nayo huitafakari mchana na usiku. Verse 3, mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda yake kwa majira, na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo hufanikiwa. Haleluya! Hapo hebu tusome ya Kizungu. Inasema hivi: Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. That person is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever they do prosper. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the living God. Bwana apewe sifa. Sikiza, maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema ya kwamba heri mtu yule haendi katika njia au ushauri wa waovu. Hapo pengine ikasema ya kwamba wala hafuati njia ya wenye dhambi au kukaa katika baraza la wenye mizaha. Haleluya!
Katika verse 3 pale mwisho maandiko ya pale chini kabisa ikasema ya kwamba nacho kila afanyalo hufanikiwa. Bwana apewe sifa. Ukiangalia wewe ni mwana wa Mungu kupitia damu iliyokutakasa wewe, ukapewa boundaries. Wewe uko na mipaka ambayo huwezi pita, haustahili kupita hiyo mipaka. Ningependa ndani ya mawazo yako, ndani ya nia yako, ukaweza kuchora kitu ndani kama uzunguko wa square square, ila tena wewe uweze kujiweka pale ndani ya hiyo square na useme ya kwamba mimi am a child of God, mimi ni mwana wa Mungu. Ukiwa ndani katika ile kijisanduku, kijisanduku hicho kiko na mipaka minne na wewe uko hapo ndani kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Katika upande wa juu, katika hicho kijisanduku, upande wa juu hapo, huo ukuta tuuite ni ukuta ambao ni wa watenda maovu. Kwa hivyo wewe uko na mipaka ya wale ambao wanatenda, wao watendao maovu, uko na mipaka wewe na hao. Kwa hivyo hufai kuvuka hiyo mipaka. Upande huo mwingine ni upande wa wale ambao ni watenda dhambi. Kuna mpaka umekuwekea pale, ni ya kwamba wewe hustahili kuvuka huo mpaka wa wale ambao ni watenda dhambi. Katika mpaka mwingine pale miguuni utaweka pale scornful, wale ambao ni watu wa dhihaka, wale ambao ni watu ambao ni mockers. Hapa ndipo many Christians of us tunapotelea pale. Hiyo mpaka hapo napo unafaa pia kujua wewe haufai kuvuka huo mpaka. Haleluya! Upande mwingine ni wa wale ambao ungodly people, wale ambao hawajui Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya! Sikiza, kuna mipaka yako wewe ambaye ni Mkristiano, wewe ambaye umetakasika kwa damu ya Yesu, wewe ambaye hakika una mipaka ile ambaye haufai kupita. Bwana apewe sifa. Hiyo mipaka umewekewa wewe ukiwa Mkristiano, wewe ukiwa umeokoka, wewe ukiwa unayemjua Bwana, wewe ambaye unamtizama Bwana aliye hai, hakika hiyo mipaka haufai kuipita. Ni kwa sababu ukipita utakuwa unaenenda katika njia ya watenda maovu, ya wale ambao ni wadhihaka, wale ambao hawamjui Mungu, wale ambao hawana haja ya kujua kama kwamba Mungu anaweza au hawezi, wale ambao wanafikiria kwamba kile ambacho watendalo wanatenda kwa sababu ya nguvu zao. Wewe ukipita huo mpaka utakuwa umepotea, utakuwa umekasirisha Mungu na hakika hautabarikiwa. Haleluya! Pale katika hiyo verse ya mwisho imesema ya kwamba ikiwa wewe hautapita hiyo mipaka, Bwana apewe sifa. Chochote ambacho utakachokuwa ukifanya hakika utafanikiwa. Praise the Lord. Haleluya. Ni nani ambaye anapenda kufanya kazi ambaye ni ya bure, kazi ambayo haina malipo, kazi ambayo inaghadhabisha katika maisha? Ni nani anapenda kazi kama hiyo? Hakuna. Kila mmoja ambaye ni binadamu, ambaye ana akili timamu, ni yule ambaye anafurahia kufanya kazi ambayo ina malipo, kazi ambayo itakufurahisha, kazi ambayo itafurahisha jamii, kazi ambayo itafurahisha mama, kazi ambayo itafurahisha mzee, kazi ambayo itafurahisha watoto. Huyo mtu akifanya hiyo kazi huwa anafurahia. Lakini sasa hapa kuna wale ambao wametakasika kwa damu ya Yesu Kristo. Hawa nao wameambiwa ya kwamba wasienende katika njia za watenda maovu, wala kukaa katika vikao vyao. Bwana apewe sifa. Sikiza sasa mahali ambapo tunapotelea. Wewe ni Mkristiano, Roho ya shetani, ukombolewe na hiyo roho. Ni kwa sababu wewe kama haumjui Mungu na unaenda kutenda maovu, wewe hiyo roho yote iliyo ndani yako na ife katika jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Naye Bwana asifiwe na isemwe na wale ambao wamekombolewa, wale ambao wameokolewa na watende kadri ya mapenzi ya yule ambaye aliyewaokoa, ambayo ni damu ya mwanaye Mungu ambaye ni Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Haikumwagika hivyo tu kwa bure. Watu waichezee kama dhihaka, waichezee ati mimi nimeokoka. Lakini ukikuta huyo mtu mahali ambapo kwa walevi, kwa wale ambao wanadhihaka, wale ambao wanapenda kucheza na jina la Bwana. Haleluya! Ukimkuta mahali pale, pengine ni mzee kama mimi, pengine ni kijana kama wewe, pengine ni mama kama wewe, amekaa na amenyosha miguu vizuri, akiongea kama wale, akiongea na neno linasema ya kwamba hakika usikae katika makao yao hao ambao ni watenda maovu. Kwa sababu gani? Watakuharibu akili yako. Haleluya! Bwana apewe sifa. Usikae katika makao yao. Don't sit in their midst. Usikae. Wewe kama wewe ni Mkristiano, wewe unasema ya kwamba umeokoka, wewe ambaye umetakasika kwa damu ya mwana Yesu Kristo, usikae katika vikao vyao, kwa sababu roho yako itakufa. You will die. Na kile ambacho utakachokuwa ukifanya hautafanikiwa. Na ndio sababu utakuta sisi Wakristiano wengine from January to December tunalia tu, tunalia tu, tunalia tu. Unataka kashati haupati, unataka kiatu haupati, unataka kalongi haupati. Haleluya, Bwana apewe sifa. Usikae katika vikao vyao hawa wenye dhihaka, hawa wenye dhihaka. Utakuta hawa watu hata breaks za midomo hawana. Haleluya, hawana breaks za midomo, hapana. Anaweza sema anything kwa sababu yeye hana mipaka. Hawa watu hawana mipaka. Na hata vile ambavyo nimesema hapa asubuhi ni ya kwamba watu wengi hapa Rothegete hii wanapenda dini, dini, dini zile ambazo hazina mipaka. Ukihubiriwa, ukiomba, ukitoka unaenda kulewa. Wewe haumjui Mungu. Wewe na wale ambao ni mockers, you are just the same. Wewe ni the same now. Haleluya! Ndio unakuta watu wanashindwa na wokovu. Kwa sababu gani? Wanataka wahubiriwe kile ambacho kinawafurahisha. Basi pole sana, pole ndugu, pole dada, haitawezekana hivyo. Hapana, mimi sitaki kuchomeka na wewe. No, wewe endelea na uovu wako, endelea, kwa sababu baadaye utarithi. Usikae katika kikao cha hao ambao ni watenda maovu. Unakuta watu hata pengine wengine pia ni watumishi, unamkuta is a pastor ama she is a pastor, ama yeye ni mhuduma wa nyumba la Bwana, yeye ni ndiko, ama yeye pengine ako na njia ya kazi ambayo anayofanya katika kazini mahali ambapo anashiriki, lakini ukimwangalia pale katikati ya wale ambao ni wale ambao wanaongea vile ambavyo wanahitaji, vile ambavyo wanafurahia, utamuona pale. Hata ukiambiwa yule ni mwokovu, unasema nani? He, huyo ndiye ameachilia jina lingine hapo, tulikuwa na yeye ameokoka. Haleluya! Kwa sababu ulifungwa nina moja, unakaa kikao cha watenda maovu. Hebu na kwako na wewe na mimi na yule mwingine, kuwe na utofauti wa wale ambao wameokoka. Ikiwa wewe ni mzee, ikiwa wewe ni mama, ikiwa wewe ni kijana, haleluya, kama vijana ambao tuko nao mahali hapa, haleluya, ni vizuri kutoroka njia ya wale watoto unaona ambao wanatenda maovu, watoto ambao kazi yao ni kulewa, kazi yao ni kuvuta bangi, kazi yao ni kuvuta sigara, kazi yao ni kukunywa pombe. Ni vizuri wewe mtoto, wewe ambaye unampenda Yesu, wewe ambaye unataka kufanikiwa, wewe ambaye unataka maisha yako ibadilishwe na Mungu, ni vizuri kutoroka katika njia hiyo, ili Yakaweza kuwa tofauti. Haleluya, Bwana apewe sifa. Ondoka katika njia zao, vikao vyao usikae. Haleluya. Ndio unaona watu wengi, haleluya, hata uongo hawajali kudanganya. Hiyo imekuwa ni lifestyle. Pengine ni kijana, pengine ni mama, pengine ni mzee, hata kudanganya mchungaji, kudanganya mchungaji. Hana shida, hapana. We Kamau, habari ya masiku mzuri, umepotelea wapi? Nimekuwa nikifungwa na kazi, na kumbe sio kazi, hakuna kazi unafanya. Hapana, wewe na shetani na Mungu, hakika unajua kwamba umedanganya. Bwana apewe sifa. Pastor, nitakuja, nitakuja. Wewe shindwe, hiyo roho yako na ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe kabisa kusema kweli umeshindwa hata na kuongea ukweli, unadanganya na hata mchungaji, ndiposa from January to December unalia tu, unalia tu, shida shida. Na kama unadanganya mchungaji, na je mama yako, na je baba yako, na je rafiki yako, na je Mungu mwenyewe? Wewe weza kubadilisha njia zako, wacha kutembea katika zile njia ambazo sio nzuri na zimfurahishi Bwana. Usikae katikati ya hawa watu, na ndiposa wameona ya kwamba wokovu haina maana. Bwana asifiwe, imekuwa ni kawaida. Haleluya! Hata inabaki watu wakiulizana, je, huyo ameokoka kwa sababu amesema Bwana asifiwe? Hata wengine utawapata kwenye vilabu anaitwa pasta. Unashindwa ni pasta wa mbuzi au ni pasta wa kuku au ni pasta wa nyoka au ni vitu gani? Bwana apewe sifa. Haleluya! Wewe wacha kucheza, don't be a mocker na neno la Bwana na neno la Mungu. Usilete dhihaka, kwa sababu utachomeka na kila kitu ambacho utakachokuwa ukifanya hautafanikiwa. Haleluya! Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maandiko imetuambia pale katika verse 3 pale kumalizia, imesema ya kwamba na wewe utendaye kadri ya mapenzi ya Bwana chochote. Haleluya! Ambia mwenzako aliye karibu na wewe, chochote, chochote. Mwambie, mwambie chochote, chochote utakachofanya katika Bwana utafanikiwa. Haleluya! Bwana apewe sifa. Praise the living God. Hakika Bwana ni mwaminifu. Bwana ni Mungu ambaye ni mwaminifu, wala hafuati njia ya wenye dhambi, wale ambao wanatenda maovu. Sikia, haleluya. Kama vile ambavyo tumezungumzia pale juu, ni ya kwamba kuna wale wicked, wale ambao akili yao, nia yao ni uovu kuanzia Januari hadi Desemba. Kazi yake hufikiria vibaya, hufikiria vile ambavyo atatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sikia, hawa utawapata hawa wicked, wale ambao ni watu waovu, bad people. Haleluya, wale ambao shetani amewazaa, wale ambao shetani amewaunda kivingine na amewaiba kutoka kwa Mungu. Hawa ndio utakuta ambao uuaji kwao ni kawaida, hiyo ni furaha yao. Wizi, hiyo ni kawaida. Bwana apewe sifa. Hata kufanya mambo adultery, hiyo ni kawaida kwao, ni kawaida. That group, hiyo group hiyo ni kawaida kwao. Bwana apewe sifa. Sikiza, wale ambao nao ni watenda dhambi, wale ambao wanatenda dhambi na akili zao na roho zao, hawa nao ndio utawapata pale katika dhihaka, katika ulevi. Ukikutana naye na alikuwa amekunywa jana, leo ni asubuhi, anakwambia Bwana asifiwe, lakini wewe unajua na umemuona vile ambavyo anavyotenda. Bwana asifiwe. Wewe utamsifu peke yako. Haleluya, Bwana apewe sifa. Pale ndio utapata wale sinners, utapata yule ambaye ana chuki, roho yake imejaa chuki, roho yake imejaa kuchukia. Haleluya, hawa nao hawatakiwi. Basi usikae pamoja nao wale ambao ni watu wa revenge.
Kulipisha kisasi, na pengine alitendwa kitu ambacho haikukusudiwa kutendeka, lakini naye ni mtu ambaye kwa sababu roho yake imejaa chuki, haleluya, anataka kulipisha kisasi. Wewe usiwe mtu kama yule, wala usiwe mtu ambaye hamjui Mungu. Bwana apewe sifa. Yule ambaye anasema hapana, hakuna nguvu za Mungu, hii ni bidii yangu, hii ni bidii yangu, hii ni pesa yangu. Wewe chunga sana usiharibike kichwa ukisema kwamba ni nguvu zako. Mungu yuko. Ni vizuri kuamini ya kwamba Mungu yuko na anatenda makuu, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ati hakuna nguvu, hakuna nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko ambazo zinaokoa, zinaponya, zinadumisha, zinapeana furaha, zinapeana amani, kwa sababu Mungu yuko. Haleluya. Ati ni ya kwamba hiyo damu huwa mnasema hatujaiona. Hiyo huwa mnasema ya Yesu, hiyo hatujaiona. Sisi tunataka kuchinja kondoo, mbuzi pale katika chini ya mti. Wewe hiyo ni yako, hiyo ni yako, lakini Biblia inaenda by faith, by faith. Hiyo imani ndio ambayo tunayeamini. And this is why some of us tunaishi miaka mingi, miaka mingi ukiwa young. Kwa sababu gani? Wewe unamtumikia Mungu usiku na mchana, unamtafuta Mungu. Wewe sio mtu wa kwenda hospitali, hapana. Ati ukikaa hapa panauma, unaenda unatumia 2000, au ukikaa mguu ati unauma, sijui uko na arthritis, ukikaa kichwa sijui roho sijui kifua kinauma, unatumia pesa, unatumia pesa. Kwa sababu gani? Jichunguze, chunguza mipaka yako, chunguza mipaka. Je, nimekaa katika uwepo wa Bwana? Nimekaa kwa sababu maandiko inasema ya kwamba nikikaa katika uwepo wa Bwana, basi yote nitakayofanya nitafanikiwa. Basi kwa nini wewe mshahara yako pengine ni 15,000, ni 10,000, lakini pengine unapata shida hapa katikati. Ukishapata mshahara, hapo ndipo shetani anainuka, anachukua vilivyo vyake, kwa sababu kwa shetani hakuna kitu ya bure. No, hakuna. You have to pay back. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Lazima shetani achukue kilicho chake. Ndiposa unaona kamshahara kako shilingi 2,000 umepata mwisho wa mwezi, shetani amekuja amechukua 1,000, 1,000 umebaki nayo, haina sukari, haina unga, haina nini, eh? Inakuwa tarehe 5 umeanza kukopa. Kwa nini? Kwa sababu angalia mipaka yako unayokaa nayo. Jifungue kutokana na wale watu ambao ni waovu. Jifungue, toka katika njia zao. Ukitoka katika njia zao, wewe utafanikiwa, utafanikiwa. Tizama msalaba, tizama msalaba. Ukitizama msalaba, hakika ukiamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, alifufuka ili nikaweza kuwa mshindi, alishinda ulimwengu ili nikaweza kufurahia. Akasema ya kwamba wewe ukikaa katika njia zake, wewe ukiishi na matendo mazuri, hakika utakula matunda ya nchi mazuri. Bwana apewe sifa. Usikubali kukaa katika njia za watenda maovu. Mockers, mockers, hao ni watu baya sana. Hao ni watu ambao sio watu wazuri, watu wa dhihaka, watu wa kucheza. Hata maandiko yanasema ya kwamba wacha mchezo, wacha mchezo, kwa sababu mchezo biblia sio mzuri katika wokovu. Wacha kufanya mizaha na watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawana mipaka. Usifanye mizaha nao. Wewe ambaye umeokolewa, usifanye mzaha na hawa watu, kwa sababu hawa watu watakufanya utoke katika uwepo wa Bwana, nacho chochote ambacho utakuwa ukifanya kitakuwa hakina faida, kwa sababu hautafanikiwa kwa sababu ya dhihaka. Haleluya! Hakuna Mungu. Wale ambao wanaamini uchawi, uchawi hawanao na Sema ya kwamba siku hii ya leo washindwe katika jina la Yesu, na Mungu mwenyewe akawatembelea na Roho wake Mtakatifu akawabadilishe, akawabadilishe. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, na hapo kanisani ishafanyika hivi. Sikia, heri, narudia tena, heri mara ya tatu, heri mlevi ambaye ameingia akakaa ndani ya nyumba ya Bwana kulisikiza neno na kuomba, kuliko yule ambaye anasema anampenda Bwana, anampenda Mungu, lakini haingii kanisani. Kazi yake kutoka Januari 1 hadi 30 ako katika shughuli zake, hapatii Mungu nafasi. Heri mlevi ambaye ameingia ndani ya kanisa la Bwana. He is more better. Hallelujah. He is more better kuliko wewe ambao unasema mimi ni mwokovu, mimi ni Mkristiano, lakini hakuna nafasi unapatia Mungu. Heri mlevi, heri mlevi ambaye anaheshimu nyumba la Bwana, anaheshimu neno la Bwana, anaheshimu sabato ya Bwana. Huyo mtu hakika hata kama ni mlevi, yeye hatakuwa pamoja, hataenenda na kama kawaida na wale ambao walio nje. Haleluya! Pole sana, usinipende kwa sababu ya kusema hivyo, hapana. Lakini nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Haleluya! Kwa sababu ya Bwana. Bwana anataka wale ambao hawaenendi katika njia ya watenda maovu. Bwana apewe sifa, anafurahishwa na ndiposa akasema pale chini ya kwamba nacho kitu chochote ambacho atakachokuwa akifanya atafanikiwa. Bwana apewe sifa. Haleluya! Hakika Bwana ni mwaminifu. Bwana ni Mungu ambaye hakika ni wa ajabu, Mungu ambaye anatenda makuu. Basi sisi tunafaa kuwa tofauti na wengine. Haleluya! Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Sisi tunafaa kuwa tofauti na wengine. Ikiwa wewe ni mzee kama mimi, ikiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni mama, hakika ni vizuri kukaa katika njia ambazo Mungu anafurahishwa nazo. Haleluya! Ati mtu ni Mkristiano na siku ya Jumapili amenyosha miguu katikati ya wale ambao hawajaokoka, amenyosha mguu, wanapiga story hata hajui kama ni Jumapili, hajui kama ni Jumamosi. Hapana. Haleluya! Basi ole wao, ole wao, na Mungu akawarehemu, kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Ni vizuri wewe na mimi tuweze kuwa na utofauti. Kuamini uganga ni kusema nini? Ni kuamini kitu kingine apart na kuamini Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sikia, sikia nikwambie. Kuna mtu alitumia kitu kama kuku. Kuku. Kuna mtu ambaye akiona kuku imepita katikati yake ama mbele yake, anasema leo baraka ni nyingi. Baraka ni nyingi. Lakini akiona paka, na paka ilikuwa inaenda tu shughuli zake, anasema siku ya leo, hii sio siku nzuri. Huyo ni mtu ambaye anaamini nini? Anaamini miungu. Bwana apewe sifa. Basi wewe unafaa kuwa tofauti. Unafaa wewe kubadilika. Unafaa wewe kujua wewe ni mwana wa Mungu. Unafaa kuangalia Mungu mwenyewe, usiangalie binadamu, usiangalie kitu kingine chochote, ili ubarikiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ili ubarikiwe, ili uinuliwe, ili Bwana ajitukuze na maisha yako. Wakati ambapo utakapoamua ya kwamba ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Haleluya. Basi inua mikono yako juu, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nataka Bwana unibadilishie maisha, nataka unibadilishie maisha Bwana, nataka unibadilishie maisha. Ewe Mungu wangu, Baba yangu nikupenda, naomba siku hii ya leo nibadilishie maisha, nibadilishie maisha Bwana, niondoe Niondoe kwenye zile njia ambazo zisielewi, niondoe katika njia hizo za watenda maovu, niondoe kwenye njia hizo ambazo ni watu ambao wakashifa, watu ambao ni scornful. Bwana, niondoe kwenye njia hizo, niondoe Bwana wa ajabu, sikubali nikaketi pamoja na wale ambao ni watenda maovu, sikubali Bwana wa ajabu nikatenda vile ambavyo wanavyotenda. Bwana, fanya mipaka yangu ikaweza Bwana Baba kufufuka. Bwana, nifufulie mipaka ya wokovu, mipaka ya wokovu wangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante. Enda mbele za Bwana, fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, mwambie Bwana, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie kutenda kadri ya mapenzi yako, kutenda kadri ya neno lako, kutenda kadri ya nguvu zako. Bwana, naomba ukanisaidie mahali ambapo nimeshindwa, naomba Bwana ukanisaidie, ukanisaidie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nguvu zako, naomba rehema zako, naomba nguvu zako, naomba amani yako, naomba uwepo wako, naomba ushindi wako katika jina la Yesu. Nasema ni asante, asante Mungu aishiye milele. Jehova tunakupenda, Jehova tunakuinua, Jehova tunakuabudu. Oh my God and my Father, asante, asante, asante. Hallelujah. Thank you Jehovah God. Asante Mungu wa ajabu. Ningependa kuomba na hao watoto hebu akaweza kuja hapa mbele na ndiposa tukaombe na tukamalize na Bwana wetu akaweza kuwabariki watoto. Njooni, njooni, njooni Dennis na wengine wote, njooni hapa mbele, hapa simameni hapa, na Bwana akawabariki watoto wote. Kujeni hapa, angalia pande hii, geuka pande hii, geuka pande hii, na Bwana wetu akaweza kuwabariki. Asante, Bwana akawabariki. Hallelujah. Thank you Father. Asante Mungu wa ajabu. Jehova anasema ni asante. Inueni mikono yenu juu, inueni mikono yenu juu kwa Mungu. Haleluya. Fungeni macho yenu. Mungu na Baba yetu tunasema ni asante. Naja mbele zako ni kwa sababu ya hawa watoto hawa ambao umewaleta ndani ya nyumba lako, hawa ambao wanaokupenda, hawa ambao wanaokuimbia, hawa ambao Bwana wa ajabu wanaokutolea Bwana wa ajabu, na hata Bwana wa rehema, neno lako la upendo Jehova Mungu ukaweza kuwaonekea walio shuleni Bwana wa ajabu, ukaweza kuwa pamoja nao, ukaweza kuwaelimisha, ukaweza Bwana kuwatimizia Bwana wa ajabu hatima yao ya shule yao Bwana wa mbingu. Bwana ukaweza kuwa pamoja nao, kawaelimisha Bwana wa mbingu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Washikilie Bwana, hawa wasigonjeke, hawa Bwana wa ajabu waishi na furaha, hawa waishi na amani, hawa waishi na neno lako Bwana, uishi na kuwalinda, uishi na kuwainua, uishi na kuwabariki Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Nasema asante Bwana, hata na wazazi wao walio mahali hapa Bwana Jehova Mungu, naomba ukaweza Bwana wa mbingu kuwainua, ni kwa sababu ya hao watoto, kuwapa nafasi Bwana wa ajabu hata ya kuja ndani ya nyumba lako Bwana, ukaweza kuwabariki, ukaweza kuwainua, wape nguvu Bwana wa ajabu hao wazazi wao ya kuweza kuwakuza Bwana wa ajabu ndani ya neno lako, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Naomba Bwana neno lako Bwana la udumisho Bwana wa mbingu ukawadumishe ndani ya neno lako, ndani ya neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba hata na kuamini. Semeni amen watoto. Basi tuinue mikono juu ili tumalizie ibada yetu na Bwana wetu akaweza kuwabariki sana. Asante Mungu wetu. Baba, tunasema ni asante. Tunakutukuza ni kwa sababu wewe ni mwema. Wewe umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi wakati huu Bwana, tunakupenda. Asante ni kwa sababu ya neno lako Bwana, litimize ndani ya maisha yetu, ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba hata na kuamini, amen. Piga Bwana wetu makofi mazuri na Bwana wetu akaweza kuwabariki sana. Basi tunawapenda kanisa, tunawapenda na Bwana wetu akazidi na kuwapenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. We love you, we love you, we love you. God bless you so much. Thank you. Amen.